Kulingana na mila za Kiafrika, wavulana kupashwa tohara ni ishara ya kuingia rika tofauti, ishara ya utu uzima, kwani baadhi yao wanatahiriwa wakiwa takriban miaka 15. Katika jamii ya Ameru, umuhimu wa shughuli hiyo inaendelea kufifia, huku wazazi wengi wakigeukia kuwapeleka watoto wao hospitalini.
Kuna wengi sana wametahiri kwa tohara ya kisasa ya hospitalini, na hiyo ndio sisi tumefurahia. Hata kwanza kama mimi mtoto wangu ametahiriwa kwa tohara sio ya Kimeru vile.
Inadaiwa kuwa mwanafunzi mmoja wa miaka 15 wiki jana alitahiriwa na jirani wao kwa nguvu na sasa anaendelea kuuguza majeraha hospitalini. Inadaiwa anataka kulinyakua shamba lao.
So sisi tukiwa tumekuja hapa siku ya leo, tumekuja sio kwa sababu ya siasa ama mambo mengine, ni kufuatilia tuone mahali huyu mtoto ametoka, tuone kama kuna kitu kidogo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba kwanza kabisa amepata matibabu yanayofaa, amepona na amerudi shule.
Polisi wanaendelea kukichunguza kisa hicho.
As far as when it comes to violence on individuals, maybe to force them to circumcise, that is criminal. You can't force anybody to go to circumcise. Somebody must go at his own free will to go and circumcise.
Ni visa kama hivyo ambavyo vinaendelea kuwaua moyo wakazi na sasa kupelekea kuhofia maisha ya wanao.
Ingawa kuna wengine wachache wamebaki wakipendelea hiyo ya Kimeru, na hiyo ya Kimeru wenyewe sasa kwa sasa hii ni kama imebadilika, imekuwa ni madharau, kwa sababu watu wakienda kwa tohara ya Kimeru wanatusiana, wanatusiana, lakini wakati ule wa mbele ilikuwa na heshima zake, lakini kwa wakati huu haina heshima hata.
Katika jamii ya Ameru, visa kama hivyo vya kuwalazimisha watoto kutahiriwa vimezua mjadala mzito, huku wazazi sasa wakitafuta njia mbadala za jandoni. Kennedy Mureithi, QTV.